E bana, ni time E-News Big Stories kutoka pande za Bongo, na leo tuko na story kubwa ambazo man, moja ya kitu kikubwa ambacho kinazungumza sana Bongo ni kuhusiana na issue ya MB Dog pamoja na Ommy Dimpoz. Watu wanasema kwamba single ya Ommy Dimpoz feat Mwana FA inaitwa Hello ni copy ya Latifa. Ukizisikiliza beats na nini, jinsi ambavyo zina sound, zile kick, unaweza ukatengeneza kitu fulani hivi, yani inakupa imagination ya jinsi ambavyo ngoma ya Latifa ilikuwa ina sound. Sasa watu wanasema kwamba Ommy Dimpoz alichokifanya ni kuichop beat ya Latifa ya MB Dog. So E-News ikaona isiwe kesi, mtafute MB Dog na piga naye story kuhusiana na huo mchongo. Amesema kwamba yuko kwenye mazungumzo na P-Funk, wanafuatilia hili swala jinsi lilivyo, lakini ametoa angalizo kwamba next time msanii yeyote akitaka kufanya jambo au kutaka kuchukua kitu chake, basi inabidi amchane, yani amfuate, bro bana, mimi na kitu fulani hivi nataka nifanye ambacho kinahusiana na wewe. Then mchongo unakuwa safi tu. Tuko naye kwenye E-News, MB Dog.
Hello, namba yangu ile ile, nipigie. Hello, hello my love, nisikie. Hello, nakutafuta, nione sura yako,
Hii ndio kitu ambacho nilizungumza siku ile awali bwana, sisi bado tupo na tunaishi na tushafanya huo muziki sana, na watoto wanajifunza kupitia sisi, ndo wanafanya. Mimi Omari ni mdogo wangu, naweza kusema ni mdogo wangu, na ukitaka kujua ni mdogo wangu na vitu ulifanya viliishi vikafanya wao waishi, ndio kitu kama hicho kafanya. Unajua kurudia ala ya muziki ni kwa sababu ulipendezwa na kile kitu ambacho kilifanyika mwanzo, kikakufunza kitu fulani, mwisho wa siku mwana hapana, ngoja nifanye kama vile. Kwa hiki ndio kitu ambacho nilikwambia kwamba kuna sababu ya sisi tufanye mziki bado, kwa sababu bado wanaishi katika hizo elements kila siku kunapokucha. Kuna wengine pia wanakuja wanajifunza kama vitabu tu. Kwa hiyo kosa lililofanya kwamba hatukuzungumza wala hakuniambia mimi wala producers ambao ameproduce huo mziki, sio? Hiyo ndio kosa ambalo amelifanya bwana Omari. Umeona bwana, lakini angekuja tukazungumza ni jambo moja dogo na la kawaida tu sana. Yep.
So kwenye makosa mzee, panahitajika adhabu. Unatoa adhabu gani?
Kwa sababu Omari mimi naweza kusema ni mdogo wangu ambaye hatujawahi kukosana. Wala adhabu siwezi kuitoa bila kufuata misingi na sheria. Ndio maana ipo kimya. Naangalia misingi na sheria zikoje, zinazungumziaje, kuna nafasi gani ya kwake, kwa sababu ana nafasi ambayo anaweza kumfanya akafanya vile, na mimi nina haki gani katika kile jambo. Ndio nipo katika kufuatilia. Nafikiri hata juzi kati tulikaa tukazungumza na Bi Mkubwa 7, tukazungumza tukafikia tulipofikia. Kuna namna tunatizama jinsi gani tunaweza tukafanya tukahandle hiyo mission.
Unataka kuniambia kuna hatua zimechukuliwa au kuna hatua zinaendelea kuchukuliwa juu ya huo mlindimo wako kuonekana umeenda kwa Ommy Dimpoz?
Ya nafikiri kuna hatua tunazifuata, na ndio maana tukakwambia kwamba tulifanya kikao. Father P Funk alinipigia, bwana Dogo uko wapi, kuna ABCD, njoo tukae. Tukazungumza na bibi yule ambaye ndo anasimamia wale watu, tukafikia sehemu nzuri. Nafikiri hakuna tatizo, kila kitu kitakuwa sawa tu patakapoelewana. Kuelewana ndo kufanya suluhisho ya kila kitu. Nafikiri ni kitu kizuri, sema kulikosa kuelewa, yani kulikosa nini, sijui nazungumzia nini, lakini issue itaenda sawa, tutahandle na itakaa sawa, mambo mengine yataendelea. Yep.
Mashabiki zako wajue kwamba kuna mazungumzo yanaendelea.
Yeah, lakini pia sio sana hivyo. Mimi unajua nataka mashabiki wangu wajue kitu kimoja. Unajua Dog anafanya comeback. Kwa hiyo wategemee ndani ya wiki mbili hizi wakati tunasikilizia hayo mazungumzo, kwa sababu nimegundua hakuna sababu kunyamaza, kwa sababu kama mpaka kesho watu wanaimbia kwenye zile melody hizo, basi kuna jambo linakuja alafu tofauti sana. Yaani wategemee utofauti mkubwa sana wa Doggy Man anaokuja sasa hivi. Yeah, hicho ndio kitu ambacho naweza kusema nacho. Na vijana waendelee kujifunza kwenye hizi kazi. Wakitaka kurudia wanakuja, tunasema bwana tunapiga beat au tunachukua sauti. Ni vitu vya kaa na kuzungumza kwa uchache na vikafanyika, mambo mengine na maisha yakaendelea hapo. Kitu kama hivyo.
Wasilete janja janja.
Janja janja, ujue siku zote janja janja inakuwa haina chorus. Ni kupenda kusisitiza kwa vijana au wadogo zetu pia ambao tuliwahi kutangulia kabla yao, ukitaka kufanya jambo lolote ambalo alihisi ni zuri lilifanyika, ni mazungumzo tu, bwana nataka nifanye beat ile au nataka nirudie sauti zile, ni vitu vya kuelewana na vikafanyika. Lakini ukifanya tofauti, mwisho wa siku unaweza kawa gharama za mtu kazipeleka kwa mtu mwingine, wakati ni nguvu ambayo ilikuwa inakuhusu, sio?
Hiki unaweza kufikiria kusisitiza kwamba uende kwa plan hivyo.
Sema basi unachotaka mami, sema basi unachotaka hani, hani achana na mawazo kishetani, ukiniacha mimi tabaki na nani?